Na tutaangalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 7. Mathayo sura ya 7 na ule mstari wa 7, na nitaomba kama kuna mtu msomaji asome mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 10. Mathayo 7:7 mpaka 10.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka?
Asante sana Rebeka, Mungu akubariki sana. Sasa maneno ya Mungu kama unavyoona anaposema ombeni nanyi mtapewa. Kwa lugha nyingine, maombi unayoomba Mungu akupatie jibu, kama hakuna jibu, hayo sio maombi. Yanaitwa maombi kwa sababu yanajibu. Huyu muombaji anayeomba amejengewa mazingira na ufahamu wa kujibiwa kwa Mungu yupi anayemuomba, ambaye huyo Mungu wakati wote amekuwa ni Mungu asiyejibu. Kwa sababu hata kama Mungu amezuia jambo unaloliomba, bado mbele zake yeye amekujibu kwamba hapana. Kwa hiyo maombi yanaundwa kwa pande mbili. Hakuna maombi ya upande mmoja. Wakati wote unapoomba kwa Mungu Baba, lazima ujue kwamba Mungu anasikia unachoomba, lakini wakati unaomba ndio wakati ambao unajibiwa. Huwa hasubiri umalize kuomba halafu anajibu. Yeye huwa anaenda sambamba na wakati ambao wewe unaomba. Kwa hiyo, kwa sababu maombi yana pande mbili, jambo ambalo wewe hujalitilia mkazo na kulifahamu ni upande wa huyu Mungu ambaye unamuomba yuko wapi. Kwa sababu kama muombaji anatakiwa kuomba akiwa rohoni, lazima ajue hiyo roho yake muombaji iko wapi. Kama ni ndani yake, basi na Mungu anayemuomba yuko ndani yake. Kwa sababu usipolijua hilo, utaomba kwamba Mungu, naomba nipatie mkate, halafu unasikia sauti kutoka ndani inakwambia nitakupatia mkate. Halafu kwa sababu sauti hiyo imetoka ndani yako, hauwezi kuamini kuwa ni Mungu amesema nitakupa, kwa sababu unahisi kila kilicho ndani yako ni wewe peke yako na Mungu hayupo ndani yako. Kumbe wakati unamuomba Mungu uko ndani ya roho yako, manake na Mungu mwenyewe atakujibu ndani ya roho yako. Kwa hiyo kuna wakati Mungu atakujibu na akili yako inaweza kusema umejijibu, lakini kumbe ni Mungu amekujibu kupitia wewe kujijibu. Kuna wakati ambao Mungu mawazo yake hayapingiki na mwanadamu, lakini Mungu aliwahi kutaka kuangamiza taifa la Israeli, na Musa akasema, ikiwa katikati yao kuna watu wenye haki, je, utawaangamiza? Mungu akasema hapana. Lakini kwa sababu alishasema nitaangamiza taifa la Israeli, ilitakiwa taifa liangamie. Kwa hiyo wengi huwa wanadhani kwamba Musa ana uwezo wa kutuliza hasira za Mungu. Hapana, ni kwa sababu Musa anamuelewa Mungu kwamba akiwa ndani yake anaweza kufanya lolote atakalo, na watu wanafikiri ni Musa, kumbe ni Mungu yule yule aliye ndani ya Musa. Mungu unayemuomba kwa sababu yuko ndani yako, kuna wakati atakutumia wewe mwenyewe kujijibu maswali unayomuuliza, na unakuwa sio wewe ambaye unajijibu, pamoja na kwamba unatumia akili yako kujijibu, unatumia mawazo yako kujijibu, unatumia ufahamu wako kujijibu, lakini ni Mungu aliye ndani yako.
Wengi wanapoomba huwa hawajengi mazingira ya kumwona Mungu anajibu, kwa sababu maombi ni uwezo mkubwa wa kujenga uwanja wa kusikia Mungu anasema nini.